Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na leo tena tarehe 29 ya mwezi wa saba mwaka 2026, taasisi ya Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania UMATA chini ya mwenyekiti wake Sheikh Arif Suria na viongozi wote wanaohudumu kwenye taasisi hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia leo UMATA imetoa msaada wa chakula katika mitaa ya Kiwalani kwa Binti Musa, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, katika kuhakikisha wanajamii wanapata mahitaji muhimu ikiwemo hitaji hili la sadaka ya chakula. Kwa hiyo hiki ambacho mnakiona hapa kimefanyika ni kuhakikisha tunasaidiana katika wema, na wema mmojawapo ni kama huu wa kusaidiana katika kulishana chakula. Hivyo basi nawe unaweza kuchangia sadaka hii kupitia namba za simu zinazopita hapo chini. Lakini ndugu zangu, napenda niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu jambo moja ambalo ni muhimu sana, nikirejelea kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema, ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di, mimi ndiye mwisho wa mitume, hakuna mtume yeyote baada yangu. Maana ya kauli hii ni kwamba alitahadharisha kuwa watatokea watu baada yake, kila mmoja akidai kuwa yeye ni nabii. Kauli hii inaelekezwa kwa umma mzima kuwakataa kabisa na kutoamini watu hao. Mtu yeyote anayedai kupokea utume mpya baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ametoka nje ya misingi ya dini ya Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.